Iweka hapo.
Si hapa kuna kati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kama kawaida yenu kwa ungwana wenu mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dina al-haqq wassalatu wassalam ala ashrafil anam nabiyyu alladhi hadana ila al-haqq wa ala alihi wa sahabatihi, amma ba'du. Leo katika mada tutakayozungumzia, tutazungumzia mwezi tuliomo, mwezi wa Rajab. Tutazungumza kwa uchache ambao utakaokuwa unatosheleza kidogo kueleza mwezi wa Rajabu ni mwezi wa aina gani na ni mwezi unahitaji mtu afanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mwezi wa Rajab katika Qur'ani. Ameutaja mwezi wa Rajab kwenye Qur'ani, kautaja katika hesabu, katika idadi, hajautaja kwa jina. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye aliyeufafanua mwezi kwa jina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mwezi wa Rajab katika Suratu Tauba aya ya 36. Suratu Tauba aya ya 36 aliposema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara fi kitabillah min yauma khalaqa samawati wal ard, fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal ardi minha arbaatun hurumu. Hapo minha arbaatun hurumu, arbaatu mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika idadi ya mwezi kwa mwaka mzima wa Kiislamu ni miezi 12. Fi kitabillah, hii imesajiliwa katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Lauhil Mahfudh, miezi ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ardi, tokea kale Mwenyezi Mungu hajaumba mbingu na ardhi, idadi ya miezi kwamba itakuwa ni miwili ipo, imeshaandikwa katika ilmu ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala na katika vitabu vya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arbaatun hurumu, kuna miezi minne mitukufu. Na hii aya ina darsa pana sana, darsa pana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema iko miezi minne mitukufu. Katika miezi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Hijjatul Wadaa, anahutubia akaeleza, akaitaja hiyo miezi minne kwa majina, akaitaja akasema ni Dhulqida, Dhulhaji na Muharram, yani thalathatu sardu, miezi mitatu inafuatana, wa wahidatun fardu, na mwezi mmoja umejitenga peke yake, au anasema Rajabu Mudhar, Rajabu ambayo iko mbali na miezi mingine mitukufu, haikufuatana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hii miezi minne ndiyo mitukufu. Alafu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkajidhulumu ndani ya miezi hiyo, mkazidhulumu nafsi zenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema tadhulumu nafsi? Kwa sababu usipotenga muda wa kufanya mambo mema mengi katika miezi hiyo utakuwa umejidhuru, kwa sababu miezi hiyo ina mambo mengi ya thawabu zinaongezwa. Kwa miongoni mwa miezi hiyo ni Rajab.
Kwa hiyo ukienda kwenye tafsir za Qur'ani, tafsiri kubwa, utakuta wameeleza wanachuoni kwamba katika miezi minne kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwezi wa Rajab. Kwa leo tunazungumzia Rajab. Rajabu ni mushtaqu min tarjibi. Rajabu ni neno linalotokana na neno at-tarjibi. Tarjibi manake nini? Tarjibi manake at-ta'dhim, utukufu au kutukuzwa, kitu ambacho kinatukuzwa. Na nimesema aya hiyo niliyoisoma surati Tauba aya 36 ina darasa pana. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme miezi minne mitukufu wakati tunaelewa kabisa kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi mtukufu kuliko miezi yote? Kwa nini hii imetajwa mwezi wa Ramadhani haujawekwa hiyo minne? Hapa kuna darasa kubwa. Ni kama kwa mfano nikupe mifano miwili, nakupa mifano miwili. Mwenyezi Mungu katika suratu Maun amesema araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatima. Ametajwa yatima hapo. Kwani yatima ndiye bora katika waliofiwa wote? Mbona hawakutajwa wengine? Yatima ni kijana ambaye kafiwa na baba yake hajafikia baleghe, ndiyo yatima. Sasa je, kama kafiwa na baba na mama, mbona hajatajwa huyo? Au Mwenyezi Mungu kasema wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kwani maskini na fukara nani bora, nani ambaye yuko taabani zaidi? Fukara ndiyo taabani kuliko maskini, lakini ametajwa maskini. Ametajwa maskini ambaye ana unafuu kwamba umwangalie kwa makini. Kama huyu alio nafuu umwangalie kwa makini, basi yule ambaye yuko taabani ndio umwangalie kwa makini zaidi. Nimekupa mifano miwili hiyo. Mtu anaweza kuwa maskini lakini akawa na kazi. Nenda kule kwenye Suratul Kafi, wa amma safinatu fakanat limasakini amaluna fil bahri. Hapo nafikia nitakuwa nimeweka vizuri, pamoja na kwamba ni darasa pana sana, lakini kwa maelezo haya itakuwa imeeleweka. Kwa hiyo Rajabu inatokana na at-tarjib. Tarjib maana yake ni at-ta'dhib. Lakini pia maana nyingine baada ya at-ta'dhib maana yake ni al-mufassala. Al-mufassala ni mwezi ambao umekuja kupambanua mlolongo wa ibada. Al-mufassila, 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 mwezi ambao umekuja kupambanua mlolongo wa ibada, mlolongo wa khairati kufuatana, ndio inaitwa Rajab. Na kwa nini pia imeitwa Rajab? Imeitwa Rajab kwa maana liinsabil khairi fihi, kwa mmiminiko wa kheri zinazopatikana kwenye mwezi huo. Maana ya tatu ya neno Rajab, maana ya tatu ya neno Rajab, maana ya kwanza tumesema atafsil, tumesema atadhib. Maana ya pili tumesema almufassila, lakini maana ya tatu imeitwa Rajab liinsabil khairi fihi, kwa kusanyika kheri ndani ya mwezi huo. Maana ya nne, kwa nini imeitwa Rajab? Imeitwa Rajab lirajmil adai wa shayatin, kwa sababu ni mwezi ambao wanaanza kuziwiliwa maadui wanao washughulisha waumini kwenye ibada. Imeitwa Rajab kwa sababu ni mwezi ambao wanaanza kuziwiliwa maadui na mashetani ambao fihi, katika mwezi huo, hata la yudhu al-awliya wa salihin, mpaka wasiweze kuwaudhi wale vipenzi wa Mwenyezi Mungu na watu wema. Huu ndio mwezi ambao mashetani sasa wanaanza kupata joto la kuanza kuziwiliwa. Ikifika Ramadhani kule wanafungwa kabisa. Kwa hiyo mwezi huu wanapigwa pigwa vikumbo hivi.
Nafikiria nitakuwa nimeeleweka hapo. Hiyo ni maana ya nne. Maana ya tano, kwa nini imeitwa Rajab? Imeitwa Rajab kwa maana lianna almalaikata, kwa sababu malaika tatarajabu, wanaongeza, tatarajabu wanaongeza, litasbihi wa tahmid, wanaongeza tasbihi na tahmidi katika mwezi huu. Kwa hiyo malaika kama walikuwa na tasbihi 10,000 10,000, basi mwezi huu wanaziongeza. Imeitwa pia ni mwezi wa Rajab. Kwa nini? Kwa sababu malaika na baadhi ya viumbe wanaongeza. Na ndiyo maana mtazamaji wetu, mtazamaji mwenzangu hapo ambapo unanitazama mimi, ndiyo maana wazee wetu wale wacha Mungu walikuwa ikifika mwezi wa Rajab wanafunga sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi ambao hata malaika wanaongeza ibada zao. Nitataja kitabu, maana wengi wapenda nitaje kitabu. Nitataja maelezo yao, utayapata kitabu gani. Hiyo ni maana ya ngapi? Ya sita. Maana ya saba, wasumia Rajabu Rajaba, na imeitwa Rajabu ni Rajabu liannahu yatarajabu fi khairun kathira, kwa sababu pia kheri zinaongezeka. Mwenyezi Mungu anawaongezea watu kheri katika mili, katika vipato, katika malezi, katika mapenzi, anaongeza kheri. Lishaban, kwa sababu ya maandalizi watu wapate wepesi wa kuingia kwenye mwezi wa Shaban wa Ramadhan na kupata wepesi wa kuingia katika mwezi wa Ramadhan. Nafikiria hapo nimeeleza maana ya neno Rajab. Sasa Rajab ni herufi tatu. Rajabu ni herufi tatu, ni arrau, aljimi, walbau. Ni re, ni jimu na be. Hizi herufi hazina maana zenyewe. Zingatia msikilizaji na mtazamaji, kwanza tumeeleza tafsiri maana ya Rajabu nini, lile neno zima maana yake neno zima. Sasa ninakueleza maana ya herufi moja moja ya mwezi wa Rajab, maana ya re, maana ya jim na maana ya be. Re manake ni rahmatullahi, subhanallah, rahmatullah, rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Rajabu imeitwa ni rahmatullah, rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jim imeitwa judullahi, judullahi, utoaji wa Allah. Subhanallah, subhanallah. Ndio maana wazee wetu akifunga mwezi huu, mimi marehemu mama yangu Mwenyezi Mungu amrahamu, akhera alipo, alikuwa akifunga Rajabu yote, akifunga Shaabani yote, akifunga Ramadhani yote na akifunga sita. Yaani mutawaliyati, kwa kufuatanisha, haachi siku hata moja. Mwenyezi Mungu alipompa maradhi ambayo yalikuwa ndiyo sababu yake ya kifo, aliugua kabla ya mwezi wa Ramadhani kuanza, akamuomba Mwenyezi Mungu, ninakuomba pamoja na kwamba nina ugonjwa siwezi kufunga Rajab, lakini usinifishe ndani ya mwezi wa Rajab, na kwa sababu nikifika Shabani sitaweza kufunga, usinifishe ndani ya mwezi wa Shabani, na nina maradhi, nikifika Ramadhani sitaweza kufunga, usinifiche ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na pia Mwenyezi Mungu usinifiche ndani ya sita mpaka kama utanitoa duniani niziwe siku sita min Shawali zimeshamalizika. Subhanallah. Na kweli kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, marehemu mama yangu alifariki baada ya sita min Shawali. Na kila siku akisema Mwenyezi Mungu nifutie madhambi yangu, nilikuwa nikiweza kufunga siku hizi, leo siwezi kufunga, basi Mwenyezi Mungu nifutie madhambi yangu. Anasema hivyo hali ya kuwa tunamlipia kibaba. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie mama yangu awe miongoni mwa mama bora peponi. Amin. Kwa hiyo re rahmatullah ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Jim, raja, judullahi, utoaji wa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anaongeza sasa hivi. Kama Mwenyezi Mungu kwa mfano alikuwa akitoa 10, sasa hivi inaongezeka Sheikh, inaongezeka. Alafu ile b bau birrullah, wema wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah, maana ya neno Rajab. Re rahmatullah, jim judullah, b birullahi. Hiyo ni tafsiri ya herufi aina ya kwanza. Tafsiri ya herufi ya maana ya pili, re rahmatu bila adhabi. Allah, rahmatu bila adhabi. Mwenyezi Mungu anawarehemu waja wake kwa kuwaondolea adhabu. Jim judu bila bukhli, judu bila bukhli. Mwenyezi Mungu anawapa waja wake bila kuwapunguzia. Allah, Allah, Allah. Ukiwa wewe ni mwenye kufanya ibada fulani, ikatokea kwa bahati umepata dharura ya kisheria, basi Mwenyezi Mungu anakupa bila kupunguzia. Umesahau kusali, ukaja kuiswali swala utakapokumbuka, basi Mwenyezi Mungu anakupa vile vile kama uliswali kwenye ada ndani ya mwezi wa Rajab na miezi mitukufu inayokuja hapo mbele yake. Subhanallah. Judu bila bukhli, Mwenyezi Mungu anatoa bila ubakhili. Na ile re birun bila jafain, Mwenyezi Mungu anawatendea watu wema bila kuwaletea misukosuko. Birru bila jafa, Mwenyezi Mungu anawatendea watu wema bila kuwaletea misukosuko. Ndiyo maana ya Rajabu hiyo. Kwa hiyo utaona wazazi wetu walikuwa wakipupia Rajab. Masomo haya wazazi wetu wengine walikuwa hawayajui, lakini mashehe zao waliwafundisha ubora wa mwezi wa Ramadhani. Subhanallah. Sasa leo wanasema eti wazazi wetu walikuwa ni watu wa hovyo. Watu wa hovyo wakati walikuwa wanafanya munasaba wa haya tunayazungumza, walikuwa ni watu he duniani, walikuwa ni watu he katika dini. Hapo nafikiria nitakuwa nimeeleza Rajabu inatokana na nini, Rajabu maana yake nini, na zile herufi zake zina maana gani. Sasa wanachuoni wanasema hivi, Rajab ni mti. Rajab ni mti ambao unajikita ardhini, yani unajikita duniani pap. Shabani ni matunda yatakayoota kwenye mti huo. Ramadhani ni kuchumwa kwa matunda baada ya kuwa yameshaiva na yameshakuwa kamili. Allahu akbar. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ni miezi ambayo miezi yote haifai kufanya madhambi, miezi yote haifai kufanya madhambi, siku zote hazifai kufanya madhambi, lakini miezi hii haifai kabisa. Kwa hiyo wanasema Rajab shajaru, Rajabu ni mti, wa Shabanu athmaruha, na Shabani ndiyo matunda ya huyo mti, na Ramadhani atfauha, ni muda wa kuchuma yale matunda. Kwa hiyo ndugu yangu, kama mti huu hujaumwagilia sasa hivi, sidhani kama utamea vizuri kupa matunda kwenye mwezi wa Shabani, sidhani. Pia wanachuoni wanasema Rajabu aludhu, Rajabu ni udhu, mtu anatawadha. Wa Shabanu alibasi, na Shabani ni nguo. Wa Ramadhanu as-sala, na Ramadhani ni sala. Wa hal tuqbalu salatu bighairi udhu? Je, ulishaona mtu sala inakubaliwa hajatawadha udhu? Labda awe ametumbukia chooni na muda wa sala umefika na ana akili timamu ataswalia humo. Lakini huko hivi tunatembea bila dharura, sala itakubaliwaje bila udhu, Sheikh? Kwa hiyo anasema arrajabu, Rajabu aludhu, Rajabu ni udhu. Sasa hivi tuko tunatia udhu, tunatawadha.
Na kama ni josho sasa hivi tunaoga. Wa Shaban, na Shabani allibas, Shabani ni nguo, kwa sababu mtu ukiswali unakuwa na udhu na unakuwa na nguo. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi, mtatakiwa ustiri aura, ustiri uchi. Wa Ramadhan as-sala, na Ramadhani ndiyo sala. Lakini ajabu katika sisi wako ambao watatawadha na wamevaa halafu hawatosali ni mwezi wa Ramadhani. Wanachuoni wanasema Rajabu shari mawasimi rahma, Rajabu ndiyo mwezi wa msimu wa rehma. Rajabu shari mawasimi rahma, Rajabu ni mwezi wa msimu wa rahma. Wa tauba, na ndiyo mwezi wa msimu wa toba. Wal istighfar, na ndiyo mwezi wa msimu wa istighfari, zinatakiwa kwa wingi. Katika historia wako watu wengi walikuwa ni waovu sana sana, lakini ilipofika mwezi wa Ramadhani wakafanya istighfari kidogo tu, kwa baraka mwezi wa Ramadhani wakaongoka mpaka wamekufa ni wacha Mungu wa kutisha kabisa, wacha Mungu wa hali ya juu kabisa. Ukitaka maelezo haya ni vitabu vingine. Sasa haya maelezo ambayo nilikuwa nayatoa hapa kwenye darasa unaweza kuyapata kitabu gani? Tafuta kitabu kinachoitwa Kunuzu Dhahabi, Kunuzu Dhahabi fi Fadaili Shahri Rajabi, Kunuzu Dhahabi fi Fadaili Shahri Rajabi. Ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha ad-Doktor, cha al-Ustadh. Nikisema ustadhi manake ni profesa. Anaitwa al-Ustadh Abu Bakari ibn Muhyiddin al-Ahsani al-Farafuri al-Shafi'i. Anaitwa ustadh manake Doktor Abu Bakar ibn Muhyiddin al-Ahsani al-Farafuri al-Shafi'i. Tafuta kitabu hicho kisome, kizuri sana hicho kwa mwezi wa Rajabu. Yaani kitabu hicho kakitunga kueleza mwezi wa Rajabu tu, na viko vitabu vingine vingi vinaeleza ubora wa kufunga ndani ya Rajabu, ubora wa kufanya tauba ndani ya mwezi. Hata kitabu kimeeleza, lakini kuna vitabu vimeeleza kabisa fadlu taubati fi Rajab, vinaeleza ubora wa kufanya tauba katika mwezi wa Rajabu. Kuna kitabu kimeitwa kufunga saumu fi Rajab, yani kufunga, yani hivyo tu. Kwa hiyo ukitaka kuyapata haya niliyoeleza tokea nilipoanza darasa hili mpaka hapa nilipofikia kueleza Rajabu ni udhu, Shabani ni nguo, Ramadhani ni swala, utayapata hapo ndani ya kitabu Kunuzu Dhahabi fi Fadaili Shahri Rajabi cha Shekhe Dr. Ustadh Abubakar ibn Muhyiddin Al-Ahsani Al-Farafuri Ash-Shafi'i. Sasa je, Rajabu ni mwezi wenye jina moja tu? Rajabu ni mwezi ambao una jina moja tu au ni mwezi ambao una majina mengi? Wanachuoni wanasema kathratul asma'i min sharafil musamma, kathratul asma'i min sharafil musamma, wingi wa majina kwa kitu kimoja unajulisha ubora wa hicho kinachoitwa. Wingi wa majina kwenye kitu kimoja inajulisha ubora wa hicho kitu kinachoitwa. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majina mengi. Kuna kitabu kinaitwa Asmaun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kina kurasa zaidi ya 800, kinaeleza majina ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rajabu wanasema wanachuoni ina majina zaidi ya 14. Nitayataja haraka haraka. Kitabu ninachotumia ni Lataiful Maarif. Kitabu kingine hichi Lataiful Maarifi fima mawasim al-ami min alwadhaif. Hiki ni cha Ibn Rajab al-Hanbali. Tafuta Lataiful Maarifi, Ya Ibn Hajar al-Hanbali, soma ukurasa wa 225. Majina ya Rajabu niyataje tu, nitataja bila ya kuyatafsiri, kwa sababu kila jina lina tafsiri yake. Niyataje bila ya kuyatafsiri. Kwanza ni Rajab. Jina la pili linaitwa Shaharullahi. Shaharullahi kwa sababu mwezi wa Mwenyezi Mungu. Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shabani ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu Ramadhani ndiyo mwezi wa waumini. Miezi yote ni Mwenyezi Mungu, lakini imepewa wadhaifu zile. Halafu inaitwa Rajab Mudhar. Inaitwa Rajab Mudhar, la tatu hilo. La nne inaitwa Munfasil. Munfasil, la tatu hilo. La nne linaitwa Al-Asinnati. Al-Asinnati ni la tano hilo. La tano. La sita inaitwa Al-Asammu. Al-Asammu ni la sita hilo. La saba inaitwa Al-Aswabu. Al-Aswabu, la saba hilo. La nane linaitwa Mutanafisun. Mutanafisun. La tisa linaitwa Mutahhirun. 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 La kumi linaitwa Mualla. Mualla. Mualla, la kumi. La 11 linaitwa Muqimu. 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 La 12 linaitwa Haramu. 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 La 14 linaitwa Muqashqishu. Muqashqishu. Muqashqishu kwa qaf. Linalofuata linaitwa Mubarriun. Linalofuata linaitwa Mubarriun. Linalofuata linaitwa Fardun. Ndio kama kwenye hadithi kule Mtume anasema mitatu ni kufuatana na mmoja ni fardhu. Ile fardhu ile ni jina la katika majina ya mwezi Ramadhani. Alafu nyingine inaitwa munfasilu alati, munfasilul alati, munfasilul alati. Nyingine inaitwa alhirbatun. Nyingine inaitwa alhirbatun. Nyingine inaitwa munzi'ul asinna. Munzi'ul asinna. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo ni miongoni ambayo Ibn Rajab al-Hanbali ameandika katika kitabu chake Lataiful Maarif. Kwa nafikiria tuishilize hapa. Tumetaja ubora mwezi wa Rajab, basi tunataraji tutapupia kuyatafuta yaliyomo. Tusome Qur'ani sana, tusubiri mwezi wa Ramadhani, tusome Qur'ani sana. Sasa hivi ndio kheri zinakuwa ni mutaradifa kuanzia sasa hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.